Unajua Yesu ni mmoja na mbingu pia ni moja na kuzimu pia ni moja. Usidanganyike wewe Mkristo, ninaongea na wewe Mkristo. Achana viongozi wa dini. Usidanganyike wewe Mkristo. Mtumishi wa Mungu ni kiunganishi au mtambulishaji atakayemtambulisha yoyote yule ambaye ni mchanga kiimani na kumuonyesha Mungu wake ambaye ni Yesu Kristo. Na yule mtu baada ya kuunganika na Yesu Kristo, huyu mtumishi wa Mungu anatakiwa mjenge na kuweza kutoka hapo katikati, asiwe broker. Haina maana kwamba hutabarikiwa bila huyo mtumishi kusimama hapo katikati. Haina maana maombi yako hayatasikika bila huyo mtumishi kusimama hapo katikati. Yule ni kiongozi wa kidini, kazi yake ni kukuongoza. Kukuongoza kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Ni kazi bure kama mtumishi wa Mungu atatambulisha kanisa, atajitambulisha yeye na akawa yeye maarufu kuliko Yesu, na watu wale wasimjue Yesu na watu wale wasiwe wa Yesu, ni kazi bure. Naomba nikwambie wewe Mkristo, hakuna siku parapanda itakapolia halitaitwa jina la kanisa, halitaitwa jina la mtumishi. Watasema wale wa mtumishi fulani, wale wa mtume fulani, wale wa nabii fulani, wale wa mchungaji fulani, wale wa mwalimu fulani. Hawataitwa namna hiyo. Kila nafsi itakwenda kama nafsi kamili, bila kuangalia umetoka kanisa gani, bila kuangalia umetoka kwenye dhehebu gani. Sikiliza, mchezo hapa ni Yesu Kristo. Ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kanisa lolote lile la kiroho linaohubiri habari njema lina haki ya kukulea, lina haki ya kukulisha chakula cha kiroho, lina haki ya kukupa ujumbe ambao kila siku utakubadilisha, kila siku utakupandisha viwango, kila siku utakukweza. Iko namna hiyo. Ni matamanio ya Mungu watu wake waweze kupokea mabadiliko. Kwa kama kutakuwa kuna neno lolote lile linalotoka kwenye Biblia au neno lolote lile linalokuja kama Injili, maana yake habari njema, kazi yake kubwa ni kukubadilisha wewe mwanadamu, kubadilisha kutokea ulikokuwa na maisha ya zamani ya dhambi ya kipotofu na kuelekea katika maisha ya utakatifu. Kazi ya Injili ni kukuletea habari njema. Kazi ya Injili ni kukuondoa kwenye vifungo. Kazi ya Injili kutangaza neema. Kazi ya Injili ni kukuinua. Kazi ya Injili kukuongeza. Kazi ya Injili kuhakikisha kwamba unafika au unaingia mbinguni, sio kitu kingine. Achana na michango, achana vitu vingine. Hivi vyote ni kwa ajili ya kujenga madhehebu na makanisa duniani. Hivyo vyote hivyo ni kwa ajili ya kuinua huduma duniani. Hivyo vyote ni kwa ajili ya kutunza watumishi wa Mungu. Sikiliza, mtumishi yoyote wa Mungu anayekuambia hauruhusiwi kusikiliza mtumishi mwingine, huyo ni mshamba. Naomba shika hili neno, huyo ni mshamba, tena ni mshamba wa kiroho. Mtumishi wa Mungu yoyote yule ambaye anasema kwamba hauruhusiwi kupata mafunuo wewe kama muumini, huyo ni mshamba wa kiroho. Unatakiwa uwe na mahusiano wewe na Mungu wako. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kumuintroduce au ni kumtambulisha Mungu kwenye maisha yako. Baada ya hapo ni kuhakikisha kwamba wewe na Mungu wako mna mahusiano ya moja kwa moja bila kuwa na broker au dalali hapo katikati, ambaye yeye ndo anamsikiaga Mungu tu, ambaye yeye ndio anaombaga tu, ambaye yeye akiomba ndo anajibiwa, lakini wewe haujibiwi. Sikiliza, usiwe mchanga kiroho, kuwa kiroho. Una uwezo wa kuomba na kusikika, una uwezo wa kuamini na imani yako ikatenda kazi. Mungu ana uwezo wa kuongea na kila mmoja. Biblia inasema hivi, ishara hizi zitaambatana na wote wanaoamini. Mungu anasema wote wanaoamini, sio mitume, sio manabii, sio wachungaji, sio walimu, yoyote anayeamini. Kwa hiyo Mungu anamtazama yoyote anayeamini. Hata huyo mchungaji ni anayeamini. Kasoro ni moja tu, yeye amefanyika kuwa kiongozi wa kuwafanya wengine pia waweze wakaamini na kuwaunganisha na Mungu aliye mkuu, Mungu mwenye neema, Mungu atakaye kutufikisha mbinguni. Pepo ni moja, au niseme mbingu ni moja, jehanamu pia, ziwa la moto ni moja. Hakuna kanisa lenye mbingu yake, hakuna kanisa lenye Yesu wake, hakuna kanisa lenye Mungu wake tofauti na makanisa mengine. Alimradi tunamwabudu Yesu, basi Mungu wetu ni mmoja. Tumefikia mahali mpaka tunawakataza waumini wasisalimiane njiani. Tumefikia mahali ambapo Wakristo tena waliookoka hawazikani, hawatembeleani tena kwa sababu tu mmoja amehama kanisa jingine. Tulikuwa tunasali wote sehemu fulani, mwingine akaenda kwenye kanisa jingine, basi hatusalimiani tena. Tumefikia mahali tunaambiwa kwamba ukihama kanisa umelaaniwa. Sasa umelaaniwa wakati huko kwa Yesu Kristo, au huko uliko kwenda ni kwa shetani, au umekwenda kufungua baa, Au umeenda kuabudu mizimu. Tumefikia mahali ambapo mtumishi mmoja amefikia viwango ambavyo amefungua huduma, watu wengine wote eti wanasema kwamba hawatakiwi kwenda kumsalimia, hawatakiwi kwenda kuongea naye, hawatakiwi kwenda kumsemesha. Tumefikia viwango hivyo. Hivyo ni viwango vibaya sana. Ni viwango vibaya sana, ni viwango vya kipepo, ni viwango vya kishetani kabisa. Huo ni mkakati wa kuzimu. Kusikia, Yesu alikuwa anahubiri, na wakati huo huo Yohana Mbatizaji alikuwa anahubiri, na walikuwa wanatoka wanafunzi hao, saa ingine wanakwenda kwa Yohana, saa ingine wanakuja kwa Yesu. Kuna wale ambao walikuja wakamwambia Yesu, tufundishe kuomba kama Yohana anavyofundisha wanafunzi wake kuomba. Maana yake walikwenda kule wakafundishwa kuomba, wakagundua huku kwa Yesu waliofundishwa kuomba, wakaja kumuomba Yesu awafundishe kuomba. Yesu hajawahi kurebuke, Yesu hajawahi kuwakemea, Yesu hajawahi kuwalaani. Hii kitu tumeitoa wapi? Kama sio kuzimu imekwisha ingia kwenye makanisa, kama sio kuzimu tumeshaingia kwenye huduma. Watu wamekuwa binafsi kiasi kwamba unamiliki waumini. We ni nani unamiliki waumini? We ni nani unafanya waumini? Watu ni wa kwako, watu ni wa Mungu na wana uhuru wa kuabudu mahali popote pale ambapo wanaona pana heshima, ambapo wanaona panaweza kuwainua, ambapo wanaona panaweza kuwabariki, ambapo wanaona panaweza kuleta mabadiliko kwenye maisha yao. Ni uamuzi wa watu, sio kuwafungia watu kama ni wa kwako. Hao watu sio wa kwako. Kwa leo naona niishie hapa, maana nina muda wa kuweza kuongea sana, lakini leo niishie hapa. Na kukumbushe tu kwamba yoyote anayekuambia usimsikize mtumishi fulani ni mshamba wa kiroho. Na wewe unayekubali kuambiwa kwamba usimsikilize mtumishi fulani, wewe ni mtumwa wa kiroho. Shalom. Na watu wa Mungu walio wa Mungu wa kweli wanaomwamini Mungu waseme amen.